Asante, mi naitwa Masi, ni mke wa Davis Gibson Mandari aliyepotea tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2015. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alitoka nyumbani majira ya saa 5 akaelekea ofisini kwake Mount Meru. Alifungua duka akafanya kazi mpaka majira ya saa 8. Akamwaga fundi aliyoko hapo nje kwamba anakwenda kanisani. Alivyoondoka kwenda kanisani, hatujui nini kilichompata, lakini alituma message akisema nimechukuliwa na gari la polisi na sijui nimekosa nini, wakiniachia nitakutafuta. Baada ya mimi kutoka kanisani, nilipoona ule ujumbe, nikajitahidi kumpigia simu mara nyingi, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Kuanzia siku hiyo mpaka leo ni siku ya 9, hajarudi nyumbani wala hapatikani kwenye simu. Tuliripoti kituo cha polisi, pia wakaturuhusu tuende kumtafuta vituo vingine vya polisi, ambavyo tulienda kumtafuta kituo cha Sekei, kituo cha Ngulelo, kituo cha Usa, kituo cha Njiro, Temi. Baada ya kurudisha majibu Central kwamba tumemtafuta vituo vyote hayupo, wakatuambia labda tuende tukamcheki mahospitali in case labda amepata ajali au kitu chochote. Tulijitahidi kwenda pia mahospitalini bila mafanikio yoyote. Leo ni siku ya 9, hatujui alipo, hatujui anaishije na hatujui maisha yake mpaka leo. Polisi wamejitahidi kumchunguza na wamefungua kesi ya upelelezi na ndio wanaifanyia kazi mpaka sasa. Endapo mtu yeyote ametokea kumuona au amesikia taarifa zozote, tafadhali mimi nikiwa kama mke wake naomba muwasiliane na mimi kwa namba ya simu 0754 60 77 72.
Sawa. Polisi mara ya mwisho inaelezwa kwamba yeye alitumia message kwamba amekamatwa na polisi.
Ndio.
Mume wako ni mtu ambaye anashindwa kutofautisha mtu ambaye ni polisi na sio polisi.
Hapana, kwa sababu yeye anajua mapolisi na watu ambao sio mapolisi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana akili timamu, sio mnywaji wa pombe tuseme alilewa kwa wakati huo. Ina maana anajua kati ya polisi na mtu ambaye sio polisi.
Sasa polisi wanapokuambia hawapo nayo unajisikiaje? Au hiyo unawaelewa kwa namna hiyo?
Kwa kweli wananipa wakati mgumu, kwa sababu tegemeo langu pia lingine ni wao kumtafuta yeye. Sasa sijui ni kituo gani yupo, kwa sababu kila ninapoenda polisi na walijaribu hata kunifungulia wafungwa wote ni waone pale Central, lakini hakuwepo. Sasa sijui ni kituo gani yupo.
Na ilikuwa saa ngapi wakati anachukuliwa?
Mimi message alinitumia saa 10:35 ya jioni.
Hapo hakukuwa na shuhuda yoyote labda alielezea kwamba aliwaona, aliliona, alishuhudia tukio hili.
Hakuchukuliwa hapa dukani, alichukuliwa njiani akaenda kanisani Njiro.
Na wakati anaenda kanisani huko Njiro, alikupa taarifa anaelekea kanisani au alikuwa katika mizunguko yake?
Hapana, nilikuwa najua kwa sababu aliniambia mchana, ikifika mchana nitaenda kanisani, kwa sababu alikuwa amefunga na alikuwa anaenda kanisani ili aweze kufungua kwa siku jioni.
Siku ya kwanza, siku ya pili, leo siku ya 9 na unazungumza na vyombo vya habari. Siku zote hizo ulikuwa wapi?
Mimi siku zote hizo nilikuwa nikifuatilia polisi kwa sababu nilijua hilo lilikuwa ni jukumu la polisi kufanya hiyo kazi ya kumtafuta. Nimeenda polisi siku zote hizo mpaka kesi ya upelelezi ilipofunguliwa, ndipo tulipoamua sasa kutafuta na vyombo vya habari ili kupaza sauti zaidi na hizi habari zienee mbali zaidi. Kama kuna yeyote aliyehusika na jambo hili aweze kumwachia, au kama polisi wamehusika basi waweze kumruhusu atoke, kwa sababu ni mtu mwenye akili zake timamu.
Kupotea sio rahisi. Sasa sijui kilichotokea hapo katikati, lakini kupotea kama kupotea, kwa sababu hiyo njia anaipita kila siku, sio rahisi angepotea. Kutokana na hili tukio, kwa kweli nitaamini vitendo vya utekaji vipo, na jeshi la polisi linatakiwa liweke bidii sana kwenye vitendo kama hivyo.
Labda ni baba wa watoto wangapi, na baada ya hapo umewambia watoto wamejisikiaje?
Davis ni baba wa watoto watatu. Wawili ni wadogo, mmoja na miaka mdogo ana miaka 10, wa pili ana miaka 10 na mdogo ana miaka 6. Mtoto mkubwa ambaye yuko sekondari mpaka wakati huu yuko shule, hajui chochote kilichotokea juu ya babake, na sijui nitamuelezaje atakaporudi, kwa sababu natamani kwenda kumueleza lakini sielewi nitamuelezaje. Pia
Na labda umewapigia ndugu zake ukawaambia labda huenda ameenda nyumbani,
nimewapigia wazazi wake, nimempigia na mdogo wake, wote wamesema hawajamuona, na mdogo wake ndiye tunayeshughulika naye kumtafuta hata hapa mjini sasa hivi.
Na katika hali ya kawaida huwa anajishughulisha na kitu gani? Labda huenda ndicho kilichopelekea kamatwa watafutwe.
Yeye ni muuza duka la M-Pesa, na muda wote akitoka nyumbani yuko dukani na akitoka dukani yuko nyumbani. Hajihusishi na siasa, hajihusishi na mpira na wala sio mlevi. Kwa hiyo hutamkuta kwenye magenge, wala hutamkuta kwenye mechi za mipira, na wala hutamkuta akiongelea mambo ya siasa. Sana sana yeye ataongelea tu mambo ya dini na Biblia tu.
aliwahi kukuambia labda kuna mtu yoyote ambaye ana ugomvi naye, labda zile story tu za kawaida kama mke wake?
Mimi hajawahi kunishirikisha jambo hilo. Pia nilijitahidi labda kuwauliza hata watu wanaofanya nao kazi, kwa sababu mimi muda mwingi siko hapa, lakini kila ninayemuuliza anasema Devi haongei. Sasa haongeage tena mtu, atagombana na mtu saa ngapi?
Na kwa mujibu wa jeshi la polisi, sasa wao wanakupa matumaini gani? Mara mwisho umeongea nao ukasemaje?
Mara ya mwisho nimetoka hata kuongea nao leo, nao bado wanalifanyia hilo jambo kazi, na wameahidi watazidi kutoa ushirikiano juu ya hilo jambo, na wakati wote wataendelea kuwasiliana na mimi.
Ulishazungumza na baadhi ya vyombo vya habari, kuna matokeo yoyote labda kuna simu umepokea baada ya kuzungumza?
Nimeshaongea na vyombo vya habari kuanzia juzi, lakini mpaka sasa sijapata kitu chochote kuhusu yeye.
Kuna wito gani sasa kwa jeshi la polisi?
Na wito wangu kwa jeshi la polisi ni waongeze nguvu zaidi kumtafuta, kwa sababu Devi ni baba wa watoto, ni baba wa familia. Kama mnavyojua, baba wa familia ndio anatoa kila kitu kwa ajili ya watoto wake. Sasa kwa siku 9 hayuko nyumbani, angalia jinsi watoto wanaishi katika maisha gani, kwa sababu yeye ndio ana provide kila kitu. Asipokuwepo kwa siku 9, hiyo familia iko katika hali gani? Watoto wako katika hali gani?
Kuna viashiria vyovyote ambavyo kutokana na message aliyoituma Dave vinakupa picha kwamba ni polisi ama ni watu waliojifanya polisi? Yaani unapata picha ni polisi kweli au ni watu waliojifanya polisi kutokana na unavyomfahamu Devi na kwa namna alivyoiandika ile message?
Sasa hapo kujua ni polisi au sio polisi kwangu inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu yeye alisema, inawezekana labda alikuwa anabishania simu, maana mwisho wa siku alisema wakiniachia simu nitakutafuta. Ina maana hiyo simu haijaachiwa labda mpaka wakati huu. Na nadhani alituma hiyo message kabla hajanyang'anywa simu, maana ujumbe wake ulisema atanijulisha baada ya kurudishiwa simu.
Isome kwa ujumla yote, ilikuwa inasemaje?
Message ilikuwa inasema, nimechukuliwa gari la polisi, nenda nisaidie kufunga duka, wakinirudishia simu nitakutafuta. Kwa yeyote aliyehusika kwenye hili, hakika mimi sijui aliyemchukua ni nani, lakini Mungu wa mbinguni ndio anayemuona. Elewa kwamba huyo ni baba wa watoto watatu ambao wote wako shule, Wanahitaji ada, chakula na kila kimoja kutoka kwake. Kama unaye kwa njia moja au nyingine, mwachilie arudi, naye Mungu atapata kukusamehe kwa hayo uliyoyafanya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.